Kuja aseme pole kwa ufupi kabisa. Saa pia haituruhusu.
Asante sana Mheshimiwa David Kiplagat, familia ya mzee ambayo tumepoteza mama, kanisa na viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba yangu na familia yangu na watu ya Kimilili, watu ya Bungoma, nasema pole kwa familia ya mzee Lelei kwa kupoteza mama, na tunaombea Mwenyezi Mungu kwamba nafasi ambayo mama amewacha nyuma, Mungu aingie pale na awasaidie. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Uasin Gishu, mimi ningependa kuwakumbusha kwamba William Ruto alishinda kura ya urais, ndio tofauti yake na yule ambaye alikuwa namba 2 ilikuwa kura 200,000 peke yake. Na hapa Uasin Gishu kuna kura zaidi ya 200,000 ambayo ilipotea. Na kwa hiyo elfu kura ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto alipata, ungeondoa kura 48,000 hangefikisha 50% na kura moja, tungerudi kwa Rira na wale watu wangetuibia kura. Nyinyi viongozi wa Rift Valley, ile pesa ambayo mnatumia, nguvu ambayo mnatumia kupigana kwa sababu ya kutafuta ukubwa ya ubinafsi, muachane nayo, mtafute ile kura 2,000 ambayo ilipotea wakati ulipiga kura wakati hiyo ya hapa hapa. Sababu nyinyi mkipigana hamupigani kwa sababu ya wananchi hawa, mnapigana kwa sababu ya nani atakuwa mkubwa ya wengine. Tuko na kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba mwaka ujao William Samoei Ruto anashinda yule ambaye atamfuata na kura zaidi ya milioni 3. So we have a bigger responsibility. Don't take us behind, because William Ruto is the president of Kenya. Si kwamba anapendwa hapa Uasin Gishu peke yake, anapendwa kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Na ile tuweke nguvu yetu, tusukume safari ya Kenya kwenda Singapore ikitimia mwaka ujao, tukipatia William Ruto 2 term, sasa ndio vita ya ukubwa, sasa tufungue. Na sio nyinyi peke yake, hata mimi nataka kuwa rais ya nchi ya Kenya wakati William anaondoka. Kwa hivyo tutapangana pale mbele, na kwa vile kitu ambaye inaleta shida saa hii ni hii maneno ya Kingpin. Mimi nimeambia Ngeno, nimeambia Senator Mandago, saa hii Kingpin tunaweka hiyo pending. Kwa vile mimi nimeoa Mnandi, ni shemeji yenu, mimi ndio Kingpin ya Wakalenjin mpaka tufanye uchaguzi ya William arudi mwaka ujao utu kwanza. So kwa hivyo saa hii hakuna mtu ya kutafuta kiti ya Kingpin. Kingpin ya Kalenjin ni mimi Pamuru yenu. Sasa Kingpin hii Kingpin ambayo sasa naishikilia kuanzia siku ya leo nitawaachilia saa ile William Ruto anaapishwa mwaka wa 2027. Sasa niachilie nyinyi mpigane, mtafute Kingpin ya kuchukua pale ya kusonga mbele. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki sana.
Haya, asante sana Didmus Barasa. Kwa dakika moja nataka kumkaribisha Mheshimiwa Isaac from Soy in Uganda to represent the entire delegation ya Uganda just in 1 minute. Alafu nitapea gavana wetu, Gavana Koti Moja, aendeleze from there.
I'll observe all protocol because of 1 minute. Kotab Kalenjin Tokol.